Kuna mahali ambapo nilikuwa nafanya field. Nafanya field kwa habari ya chuo. Ukifika mwaka wa pili, kwamba kuna sehemu itabidi mfanye field kwa kupata experience ya kazi.
Ndio.
Ili mtakapomaliza masomo muende mkaanze kazi.
Ndio.
Pale nilipokuwa nafanya field ni kwamba tuliwaaga kabisa na wenyewe wakasema, bwana, nyie muage muendelee na masomo yenu Ya kwamba msirudi tena.
Na masomo yenu.
Ila cha kushangaza, nakumbuka baba alinitabiria, aliniambia, kaka, usiache kuomba, usiache kumwamini Mungu wa madhabahu, ataenda kukufanyia.
Yes. Ndio.
Naona hela nyingi sana zimekuzunguka mifukoni, uko umeshika hela, yani sielewi.
Hela nyingi zimekuzunguka.
Natamani hata nikuulize, nikwambie, mbona una hela afu uniambii kitu, una hela mifukoni afu umenyamaza? Nini shida?
Ndio.
Ila cha kumshukuru Mungu ni kwamba tuliweza kuingiziwa allowance ya kila mtu. Kila mtu alipata kuingiziwa shilingi 700,000 saba.
My God. Hebu mshangilie tena Yesu kwa makofi yako. Unachangia makofi ukiwa umekaa chini, wewe umerogwa wewe. Hebu simama mchapie Yesu makofi. Kwa maana Bwana anakwenda kutenda testimony isiyokuwa ya kawaida. Haleluya, haleluya. Palema na ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakuletea mamilioni ya fedha kwenye mikono yako. Bwana akakukutanisha na watu. Kama una kazi, Bwana akafanya kazi, akakupatia watu ambao watakuletea fedha kwenye mikono yako. Siku na hiyo alikuwa amenikuta nimekaa hapa madhabahuni. Nilikuwa ananiambia, baba, ninatakiwa kuingia kwenye mtihani siku ya Jumatatu. Na naomba nisome leo Jumamosi, Jumapili nitakuja asubuhi kwa ajili ya kuja kufanya huduma. Wakati naendelea kuchati naye, nikasikia Mungu ananiambia mwambie aje kanisani.
Yes.
Saa hii aje kanisani. Na akatokea Bagala huko. Nikamwambia mwambie, nikasikia anasema mwambie aje sasa hivi. Yaani sasa hivi aje na aje kanisani. Na ukitazama ni important sana, nataka asome Jumatatu aingie mtihani.
Ndio.
Nikamwambia njoo kanisani sasa hivi. Nikiwa nimekaa kwa madhabahuni. Akaniambia baba nakuja. Akajiandaa haraka. Alitumia masaa kama mawili matatu kama amefika hapo. Nikawa nimekaa naye hapo, nilikuwa nimemaliza live, nikawa nimekaa naye hapo. Wakati nimekaa naye nikaona amezungukwa na fedha. Kwanza nikaanza kumwambia kitu kimoja, nikamwambia bwana, unajua Mungu anakwenda kuinua sana. Akaniambia amina.